Tuliwapatia kazi because of incompetence, kwa sababu haelewi chochote, kwa sababu ni watu wa wizi, watu ambao ni matapeli, watu ambao ni wafisadi, watu ambao wako na chuki, wanagawanya watu. Hiyo biashara yao ilizama.
Mimi ulitaka nikusaidie kudanganya Wakenya. In matters kudanganya Wakenya, Mr. President, I'm incompetent. Absolutely. I accept. Because hiyo alikuwa anataka tuende kulaunch barabara na anajua hakuna budget, tukitoka Matinga inafanya nini? Sasa hiyo ndio kazi rais anataka nimsaidie. Ndio anasema huyu haelewi programu za serikali. Sasa kwenda kupeleka Matinga ukijua hakuna kazi inafanywa, hiyo ni programu ya serikali?
Na mimi nataka niwaambie watazama na kuzama na kuzama, kwa sababu Kenya haina nafasi ya wafisadi, watu ambao hawajui kufanya kazi na watu wa kugawanya watu kwa mambo ya ukabila.
Then be an honest man. Look for a mirror before you talk about corruption and look at yourself.
You listen to Mr. Mutuse.
Njiru says it all began in the Senate.
When we ask him questions, he was saying this is just a prima facie, prima facie, prima facie. I'm not going to impeach the deputy president because listening to the accusation here, they are not enough. They do not meet the threshold of removing somebody from the office. You ask Mutuse here, you heard it. Mr. Mutuse, tell us. He says, I was not in an investigation journey. Mr. Mutuse, I just imagine. Mr. Mutuse, I don't know. Mr. Mutuse.
The threshold legally under the courts are a bit higher than what was happening in Parliament. Because in Parliament it came finally to the vote. You saw my reservations on Hansard when I rose to speak about the motion. There were many reservations like the issue of inheritance, like the issue of threshold, constitutional, like one or two issues that came up. But the point I'm trying to make, the disadvantage, it comes back to the voting.
Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media, ni matumaini yangu mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu ni kupashe. Tangia kung'atuliwa kwake mamlakani amekuwa ni donda sugu kwake Rais William Samoei Ruto. Siku zote Waswahili wakiwa wakweli kwa kusema pwagu upata pwaguzi. Kwa mara hii William Samoei Ruto alipata kupatana na dawa yake ambayo ni Rigathi Gachagua kwa maarufu wakimjua kama Riggy G. Riggy G amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye msururu wa kwanza katika kuhakikisha William Samoei Ruto amepata kuelekea nyumbani Sugoi ifikapo mwaka 2027. Katika mambo ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akia outline ni kana kwamba William Samoei Ruto amekuwa ni mtu mmoja corrupt hapa nchini Kenya na pia ni mtu binafsi kisiasa. Kwa kupata kumwondoa mamlakani, Rigathi Gachagua aliapa mchana peupe kana kwamba hatahakikisha serikali yake William Samoei Ruto haina amani. Kwa mara hii koti ikipata kuidhinisha kana kwamba chama cha Kenya Kwanza sicho chama maarufu hapa nchini Kenya. Ni kesi ambayo ilipelekwa katika koti ya hapa nchini Kenya mwaka 2027 baada ya uchaguzi ambapo walikuwa wakichagua nani atakayekuwa spika wa bunge hapa parliament. Na katika msururu huo mambo yameanza kuchemka, huku KIMANI ICHUNGWAH, Moses Wetangula wakiriski kuacha kazi zao, sio kwa kuacha kutaka, mbali watalazimika kuacha kazi zao au kufutwa kazi. Koti ikiamrisha chama cha Azimio ndicho chama maarufu hapa nchini Kenya na pia ndicho chenye wajumbe wengi hapa nchini Kenya. Mambo yakizidi kuchemka. Katika jinsi mambo yanavyoenda hii leo, Junet Mohamed amepata kumwambia KIMANI ICHUNGWAH ahakikishe kana kwamba chama, kunradhi, ofisi ambayo anaimiliki ya majority leader iko safi, manake ifikapo Ijumaa atakuwa akihakikisha anampeleka nyumbani mara moja. Tazama video hii pia, usisahau kusubscribe, like, share and comment.
Si hata unajua umalaya ni nini?
Sasa kwa siasa umalaya ni hiyo, kuhamahama, kuhamahama, kuhamisha hamisha kila kitu usiku na mchana. Kwani nini ingine? Na hiyo ndio shida. Even now, even as we are talking about coalition after the messy situation that we are in, you can still see that prostitution, political prostitution, becoming part of our culture in our politics. And it's not a good thing. We need people who have integrity in the way they do things, privately and publicly.
Yes. The judge bench has ruled that Kenya Kwanza is not the majority party in Kenya's National Assembly, declaring that Speaker Moses Wetangula violated the constitution in making the controversial determination. Justices John Chigiti, Lawrence Mugambi, and Jairus Ngaah found that National Assembly Speaker Moses Wetangula had no justifiable basis to reassign 14 MPs from various parties to attend to Kenya Kwanza, which tipped the scales in favor of the coalition. Speaker Wetangula, using his formula, found that Kenya Kwanza has 179 members in the House against Azimio la Umoja, One Kenya's coalition parties 157. The judges, in their unanimous judgment, criticized the Speaker's actions, emphasizing the importance of impartiality and adherence to constitutional principles. They also found that Wetangula's roles as both Speaker of the National Assembly and leader of Ford Kenya are unconstitutional, saying that he ceased to be Ford Kenya leader when he became National Assembly Speaker.